Mfahamu aliyepigana akiwa na umri wa kawaida kupigania Ukristo uweze kuenea, Ukristo uweze kuwa na thamani. Anaitwa Davidlivingstone. Tarehe 2 Januari ya mwaka 1845, mwanadada MaryMoffat alifunga ndoa na kijana mdogo, kijana handsome boy, kijana ambaye alikuwa na mashiko, aliyefahamika kwa jina la David. Katika harusi iliyofanyika nchini Afrika ya Kusini, na Mary alikuwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 10 wa mzee Robert Moffat. Alikuwa ni raia wa Scotland aliyekuja Afrika ya Kusini kufanya kazi ya umisionari. Umisionari ni nini? Nitakujuza. Na kuwa mtu wa kwanza kutafsiri Biblia kwenda katika lugha ya Setswana inayozungumzwa na watu wa Botswana na baadhi ya watu wa Afrika ya Kusini. Na wazungumzia Wazulu kutokea Nata na watu wengine wengi ambao walikuwa wakiishi Afrika ya Kusini. MaryMoffat kama anavyoonekana alizaliwa mnamo mwaka 1821 huko Afrika ya Kusini, akichukua jina la mama yake mzazi ambaye alikuwa anaitwa Mary, lakini yeye alikuwa anaitwa Mary Smith. Mnamo mwaka 1839 aliondoka pamoja na wazazi wake kurudi Uingereza na kukaa huko hadi mnamo mwaka 1043 waliporudi tena Afrika ya Kusini katika eneo lililokuwa likiitwa Kuruman. Hapo ndipo kituo cha kwanza cha wamisionari katika shirika la London Missionary Society, yani LMS. Na moja kati ya vitu vilivyofanya LMS, yani London Missionary Society, kuweza kuja hapa ni lile bwawa la chemchemu ya maji safi lililopewa jina la Jicho la Kuruman, na aliyekuwa chifu wa eneo lile alikuwa anaitwa Kurumade, na watu wa kabila la Tswana wao walilita bwawa lile Gasegonyane, yaani kibuyu cha maji yanayotokota. Ndiyo maana hata leo mji wa Kuruman upo ndani ya manispaa inayoitwa Gasegonyane. Basi tuendelee. Baada ya familia ya Moffat kurudi Afrika ya Kusini mnamo mwaka 1843, binti MaryMoffat akapata kazi ya kufundisha hapo mjini Kuruman, na akiwa hapo Kuruman, Mary alijikuta amezama kwenye mto wa mahaba uliomsomba na kwenda kumtupa moja kwa moja kwenye bahari ya mapenzi na kumwacha akiogelea mithili ya samaki kabla ya kunaswa katika ndoano ya kijana aliyeitwa David, msomi mwenye taaluma ya udaktari, raia wa Scotland aliyekuja Afrika ya Kusini kufanya umisionari kupitia shirika la London Missionary Society, yani LMS. Waliweza kupendana sana na hatimaye kupelekea kufunga ndoa. Tofauti na vijana wengi wa sasa hivi, mnaishia kuwavua tu sindilia na sketi dada zetu, mnaishia kuwachezea, hamuwafanyii ndoa. Ndoa yao ilifanyika tarehe 2 Januari ya mwaka 1845 huko huko nchini South Africa ama Afrika ya Kusini. Kijana David kama ambavyo unaweza kumuona ni misionari mashuhuri sana hapa barani Afrika, anajulikana kwa jina maarufu la Dr. Davidlivingstone. Alifanya kazi ya kueneza dini ya Ukristo pamoja na kufanya upelelezi, yani exploitation, katika bara letu la Afrika, na matokeo yake akajikuta ameangukia mikononi mwa wakoloni na hatimaye aliweza kuingia hapa Tanzania kipindi hicho ikiwa inaitwa Tanganyika na kufika hadi Ujiji Kigoma mnamo mwaka 1871, ambako huko alikutana na mpelelezi mwenzake Henry Stanley. Leo hii ukienda Kigoma utaona kumejengwa mnara kama kumbukumbu ya mahali walipokutana Stanley pamoja na Livingstone. Nirudi kuhitimisha kwa MaryMoffat na mumewe Dr. Davidlivingstone ambao hadi kufikia mnamo mwaka 1852 walikuwa wamezaa watoto watano: Robert, Agnes, Thomas, Elizabeth pamoja na William. Na katika kipindi hicho Mary alikuwa akiongozana na mumewe Davidlivingstone katika safari yake ya kimisionari na kupeleleza, na hata watoto wake wawili waliweza kuzaliwa katika safari hizo, ikielezwa kwamba wakati wa kujifungua Mary alisaidiwa na mumewe Livingstone ambaye ni daktari by professional ama kwa taaluma ya udaktari. Mnamo mwaka 1852 Livingstone ilibidi aipeleke familia yake Ulaya, hususan kwa ajili ya masomo, ili yeye abaki Afrika kuendelea na misafara yake ya kipelelezi huko katika mto Zambezi ambako alitumia takriban miaka 4. Baada ya hapo, mnamo mwaka 1856 Dr. Davidlivingstone aliamua kurudi Uingereza ambapo alipokelewa kishujaa sana kwa kazi nzuri aliweza kuifanya ya kupeleleza bara la Afrika. Akapewa tuzo ya dhahabu kutoka kwa shirika la Yoyo Geographic Society. Ikawa ni kama mwanzo na bahati njema iliweza kuonekana kwake. Akawa mtu maarufu sana, wenzetu wazungu wanaitwa celebrity, akitoa mihadhara kwenye vyuo na hata kutunukiwa shahada ya heshima, yani honorary degree, kutoka katika chuo kikuu cha Oxford na Glasgow. Utamu ulizidi kunoga katika kipindi hicho. Tangu arudi Uingereza, alikuwa pamoja na familia yake, alikaa nao muda wa miezi 18 hadi ilipofikia mnamo mwaka 1858 pale alipoamua tena kurudi bara la Afrika. Na safari hii anavyorudi tena Afrika akiwa ni mtu maarufu sana, huku msafara wake ukifadhiliwa na serikali ya Uingereza, sio tena na shirika la LMS ambalo ameshamaliza mkataba nao. Katika msafara huu pia Livingstone alikuja Afrika pamoja na mkewe Mary, lakini kutokana na kuwa mjamzito ilibidi Mary abaki mjini Kuruman kwa wazazi wake ili mumewe Livingstone aendelee na msafara wake huko Zambezi, huko Kuruman. Na mwaka huo 1858 Mary alibahatika kujifungua salama, akajifungua mtoto wa sita, jina lake aliitwa Anna Mary. Miaka michache baadaye, mwaka 1862 akaenda kuungana na mumewe huko Zambezi, ambako kutokana na uwepo wa magonjwa ya malaria Mary aliweza kufariki. Oh my God, rest in peace Mary, Mama David Livingstone. Tarehe 27 ya Aprili 1862 aliweza kufariki katika eneo la Shupanga. Miaka miwili baadaye Livingstone alirejea Uingereza, safari hii ya kupokelewa kama mwanzo, kwani msafara wake haukuwa na manufaa sana kama ule wa mwanzoni, kwani serikali haikumpa sapoti kama hapo awali ilivyoweza kumpa sapoti ya kutosha. Na ndipo David Livingstone akaonyesha kwamba yeye sio Mwafrika, yeye sio ngozi nyeusi, hawezi kukata tamaa. Akaweza kujipanga tena mnamo mwaka 1866 akalirudia tena bara la Afrika akiwa na bajeti ndogo tofauti na ile ya mwanzo. Safari hii akitegemea sapoti kutoka kwa wafanyabiashara wa Kiarabu akiwemo Tippu Tip ambaye tukimkumbuka alikuwa anafanya sana biashara ya utumwa. Na katika msafara wa awamu hii Livingstone alilenga kutafuta chanzo cha mto Nile. Alifika Msumbiji, hatimaye Zanzibar, na akajikuta ameingia bara, yani Tanganyika ambayo leo hii ni Tanzania, na kujikuta hakifika hadi huko Kigoma Ujiji. Na kwa miaka 5 huko Uingereza hawajui Livingstone anaendeleaje, kwani na hakukuwa na anayerudisha mrejesho ama taarifa, na wengine walihisi labda Livingstone inawezekana atakuwa amekufa. Hivyo ilibidi shirika moja la habari la Marekani kumtuma mpelelezi wa Uingereza Henry Stanley kwenda Afrika kumtafuta Livingstone aliyetokomea Afrika asijulikani ni wapi alipo, ukizingatia kwamba ni mtu maarufu sana, yani celebrity ulimwenguni. Ilipofika mnamo mwaka 1071 Stanley akafuatilia na hatimaye kumpata huko Kigoma Ujiji ambako ilikuwa ni Tanzania. Kwa kipindi hicho wao waliita Tanganyika. Tunaweza kusema Livingstone aliweza kuitangaza Tanganyika mpaka leo hii katika majarada huko Scotland. Tanganyika ni maarufu sana kutokana na Livingstone. Walikaa kwa miezi kadhaa kufuatilia chanzo cha mto Nile, lakini hawakuweza kufanikiwa. Stanley alimsisitiza Livingstone warudi Uingereza, lakini Livingstone akakataa kurudi, na hivyo ilibidi waachane hapo hapo na Stanley kurudi zake Ulaya na kuamua kuchapisha kitabu mnamo mwaka 1873 kilichoitwa How I Found Livingstone. Wazungu ni watu wenye akili sana sana sana. Wanapenda kuchukulia vitu vya kawaida kwa watu maarufu na kutengeneza vitabu ambavyo vitawaingizia pesa nyingi sana. Ndio maana wazungu hawaishi kusafiri. Na kitabu hicho kilichohusisha umaarufu wa Livingstone ambaye hakusikika kwa muda mrefu baada ya kuachana na Stanley, Livingstone akaendelea kupeleleza bara la Afrika, safari hii akielekea kusini mwa ziwa Tanganyika, lakini kutokana na maradhi ya kiafya yaliyokuwa yakimsumbua kwa shida sana, akasaidiwa na vijana wake wa Kiafrika ambao walikuwa ni Susi pamoja na Chuma. Alifika nchini Zambia katika kijiji cha Chitambo ambapo alifariki hapo siku ya Mei Mosi ya mnamo mwaka 1873. Baada ya kufariki Livingstone, wale wasaidizi wake Susi pamoja na Chuma waliondoa moyo wa Livingstone na kisha kuuzika chini ya mti mkubwa ambao ulikuwa unapatikana huko Zambia. Mwili wake ukaweza kukaushwa juani kwa muda wa wiki 2, kisha wakaufunga na magome ya miti tayari kwa ajili ya kuusafirisha Kuelekea Zanzibari. Susi na Chuma waliubeba mwili wa Livingstone hadi Bagamoyo. Hapo waliweza kupokelewa na wamisionari wengine ambao walikuwa wako Bagamoyo. Na kama wafahamu, wamisionari ni watu waliotokea katika bara la Ulaya na kuja Tanganyika na nchi zingine nyingi Afrika kuanza kuieneza dini ya Ukristo. Na kipindi hicho tukijikumbusha, biashara ya utumwa iliweza kushamili kwa kiasi kikubwa, na hatimaye wao walikuja na mwanya wao wa kueneza dini na kufanya biashara ya utumwa. Walifanya biashara ya utumwa kwa kuwanunua watumwa kutoka kwa Waarabu na hatimaye watumwa hao kuwaacha wawe huru. Ndio maana mpaka kesho na kesho kutwa unaambiwa wamisionari walikuja kueneza dini ya Ukristo, lakini walifanya biashara ya utumwa kwa kuwanunua watumwa na kuwafanya wawe huru. Na ndipo baada ya kufariki Livingstone, wale wasaidizi wake Susi na Chuma waliuondoa moyo wa Livingstone na kisha kuuzika chini ya mti. Ndipo tunapata historia mbili za Livingstone kwamba mwili wake umezikwa sehemu mbili. Susi na Chuma waliubeba mwili wa Livingstone hadi Bagamoyo, ambapo walipofika Bagamoyo kulikuwa kuna kanisa kubwa ambalo lilijengwa na wamisionari, ikiwa ni kanisa la kwanza kujengwa Tanganyika ambalo lilikuwa linapatikana huko Roman. Ndio maana ukifika Bagamoyo kuna makumbusho ya kihistoria ya kanisa la kwanza kujengwa Bagamoyo ambalo lilikuwa ni kanisa la Wakatoliki, ambapo hapo ndipo wamisionari waliweza kufanya shughuli zao zote za biashara ya utumwa. Waliweza kuwafundisha watumwa wote ambao walikuwa wananyanyaswa na kuteswa na kuwafanya wawe huru, na ndipo tunasema kwamba wamisionari walikuja Tanganyika na kuwaokoa watumwa na kuieneza dini ya Ukristo Tanganyika nzima na kuweza kuenea, lakini sehemu nyingine walishindwa kutokana ndizo zilikuwa sehemu ambazo biashara ya utumwa ilikuwa imeweza kushamiri. Na hatimaye mwili wa Livingstone baada ya kufikishwa Bagamoyo ulipumzishwa kwa usiku mmoja na ukapelekwa katika kituo kingine. Na ndio maana ukifika Bagamoyo, ukienda ukipata historia ya msalabani, utapewa historia nzuri kuhusiana na Livingstone. Kama utakutana na mtu ambaye anafahamu vizuri historia hiyo, utaenjoy, utapenda, ni lazima utafurahi sana kupata historia hiyo. Na hapo mwili huo ukaweza kupokelewa na wamisionari wengine hadi huko Zanzibari kabla ya kuweza kupakizwa kwenye meli hadi Uingereza na kuzikwa kwenye kanisa la Westminster Abbey mjini London. Na huo ndio ukawa mwisho wa safari ya mpelelezi ama explorer missionary David Livingstone ama Daktari David Livingstone aliyezaliwa mnamo mwaka 1813 huko Scotland.